Kwanza Andrew.
Hai, mambo.
Poa. Kwanza ningependa kukupongeza kwa sababu I've seen some of your work ambayo umeweza kufanya na wasanii wa nje and the magazines ambazo zimeweza kuwa like exposed nje. How did you come to get hiyo opportunity kufanya kazi na watu wa nje?
Okay. Kwanza nashukuru kuwa kwenye kipindi chako leo.
Okay.
Nafikiri naweza kusema kwamba ilikuwa kama bahati na pia mimi tu kujilazimisha kujiingiza kwenye sehemu ambazo najua watu wanajulikana au wana influence. Kwa sababu mimi naenda Marekani kwanza kusoma, naenda kufanya university New York City. Kwa hiyo na nilichosomea mimi sio mambo ambayo nafanya sasa hivi. Kwa hiyo sometimes watu wanafikiri huyu jamaa amesomea mambo akaja akaingia. Yaani mimi nimesomea mambo ya siasa lakini nikaja kuingia kwenye mambo ya fashion na marketing na advertising na media kwa sababu nilipenda tu.
Ilikuwaje ukachagua kuendesha gari hii?
Yeah, unajua Range Rover ina historia ndefu sana. Na kitu ambacho napenda kuhusu Range Rover ni hata ukiwa kijana, hata ukiwa mzee, una appreciate Range Rover. Maana historia yake yani ni yenye nguvu na ni imara. Na pia kwa mazingira ya Bongo nafikiri gari ambayo sio kubwa sana na sio dogo sana inasaidia kwenye barabara zetu. Na pia unapendeza tu ukiendesha Range Rover. Hata kama hujatilia vizuri sana kwenye mambo ya fashion, lakini ukiingia ndani ya Range Rover mambo safi.
Apart from this, gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni gari gani?
Ya gari langu ya kwanza ilikuwa Vitara, Suzuki Vitara. Na hiyo hata ilikuwa hata kabla nimeenda Marekani nilikuwa naendesha Vitara. Nikaja kuendesha Toyota RAV4 ndo nikaja kumiliki ile gari.
Najua kwamba like kuna ile beginning and at the end kwamba ukipata kitu kizuri, I'm sure kuna vitu vingine ambavyo vinaongezeka. Ulivyomiliki gari hii, what changed in your life?
Unajua hilo swali nimelipenda sana kwa sababu ni kama mtu tuseme kama mtu umezoea kuvaa kichekibobu fulani hivi alafu mtu akakupa tailored suit fulani kali sana, kidogo na wewe tabia zako zinabidi zibadilike.
Yeah, it's true.
Unajua hii mambo ya kuwa kijana kuwa immature kidogo inabidi ipungue. Sehemu ambazo unaenda inabidi ubadilishe kwa sababu gari kama hili likiwa uswahilini unajua una create ile attention ambayo labda huitaki wewe. Kwa hiyo I think nimebadilisha tu lifestyle yangu na tabia zangu fulani ambazo nilikuwa nafanya labda nilivyokuwa mdogo zaidi.
How was the experience for this first time, like when you got it?
Actually nilivyolipata kwa mara ya kwanza nilivyoingia pale bandarini, nilikuwa naendesha naileta nyumbani, nilikuwa naogopa, nilikuwa na uoga, nilikuwa naogopa kwamba labda mtu akinikwaruza au akinigonga au nikimgonga mtu au yani ile attention ambayo labda watu watanipa ambayo huyu jamaa ameleta wapi ile gari afu anaonekana kijana. Kwa hiyo ilikuwa actually I was excited, lakini hiyo uoga ulikuwa zaidi ya excitement. Nafikiri ile rafiki zangu walivyokuja ile weekend tukatoka nikawa nao kwenye gari. Sasa hiyo excitement ndio ikaanza kuja. Lakini siku ya kwanza nilikuwa nataka niweke tu nyumbani niangalie tu nipige picha basi, lakini kama umepata toy mpya ambayo hutaki kuivunja yani.
There's always an advantage na disadvantage kwenye kila kitu ambacho mtu anaweza akamiliki.
Ndio.
Wewe kwenye hii gari unapenda na nini ambacho hukipendi?
Kwa kweli kuna vitu vingi navipenda kuhusu ile gari. Cha kwanza ni ile comfort yake kwenye viti ninavyokaa tunajisikia kama huko umekaa sebuleni yani. Na pia suspension zake za air suspension, gari unaweza kulipandisha na kulishusha kadri unavyotaka. Labda kama una safari ndefu, unataka kwenda spidi kidogo kwa gari unalishusha, au labda kama umebeba mizigo mingi mizito unalipandisha gari, au kwenye barabara mbovu unalipandisha. Kwa hiyo ile option ya kupandisha kushusha gari naipenda sana. Kwa hiyo inakuwa kama yani ile kama gari lina adjust kwa lifestyle au kwa sehemu ambayo unaenda. Kwa hiyo I really really like about that.
Tangia basi uanze kumiliki hii gari, umeshai kumove nayo a long distance au bado?
Yeah, ndio nishaenda nayo Mbeya na kurudi, nimeenda Moshi na kurudi.
Oh.
Yaani raha, yani nataka niende hata kesho yani.
Hukusumbuliwa na matraffic njiani?
Napenda safari ndefu, napenda safari ndefu kwenye ile gari, yeah.
Hukusumbuliwa na matraffic njiani?
Ah, of course, of course. Kila kilomita 15 unasimamishwa hadi mnazoeana, yani hadi kwa majina mnajuana. Lakini kitu ambacho kingine ambacho labda naweza kusema ni disadvantage kwenye kuwa na gari kama hili ni kulifanyia service kila mara kwa mara. Unajua kitu kidogo kikiharibika kwenye gari kama hili, yani kwanza unaweza usiweze kupata hizo parts hapa Tanzania, inabidi uagize au hata kama zinapatikana ni ya ghali sana. Na gari kama hili ukianza kuweka part ambayo sio au ambayo haihitajiki, unaharibu gari. Kwa hiyo ile kuli maintain tu ni kama tuseme kama mtoto mdogo unajua. Unajua kuna vitu vingi, ni gharama nyingi ambazo zinakuja ambapo mwingine hata huwezi kutegemea. Kwa hiyo ndio maana nasema inabidi uwe discipline kidogo ukiwa na gari kama hili. Lifestyle choices nyingine inabidi zipungue.
Yaani hamna ile kusema ah, sijui naunganisha kipande hiki kutoka kwenye gari hili, sijui na kipande hiki kutoka gari hili, alafu nitengeneze kipande cha Range Rover, haiwezekani, utaharibu tu gari. Kwa hiyo disadvantage ni ile kuwa very specific na very unique kwenye spare.
Okay, so kwenye magari una ujuzi wowote yani kuhusiana kama okay, for example, like upate like a breakdown ukiwa barabarani, una ujuzi wowote kuhusiana na magari?
Kwa kweli ujuzi wangu ni mdogo sana. Of course ni kubadilisha tairi, kucheki oil, kucheki maji, lakini kwenye matatizo ambayo yako serious zaidi, kwa kweli napiga tu simu fundi wangu. Na uzuri wa hili gari kwamba ni pia pale kwenye dashboard inanipa signal kama kitu hakijakaa vizuri au kama suspension na matatizo yoyote tu au oil, gari inapiga alama alafu inakuonyesha pale. Kwa hiyo kama mtumiaji wa gari unatumia mara nyingi kwa nyingi, utakuwa unaanza kuelewa hizi issue. Kama imepita miezi 3 inabidi nibadilishe oil, imepita miezi kadhaa inabidi nibadilishe oil filter, vitu kama hivyo. Kwa hiyo gari pia linakusaidia kujua matatizo yake.
Kwenye kipindi chetu kuna segment ya darasa huru ambayo tunatoa ni mambo ya toolbox.
Okay.
So wanaongelea sana sana na jinsi ya kutatua tatizo la gari yako, just free for you.
Okay.
Yeah, so you should check out your segment na pia itaweza kukuelimisha zaidi.
Sawa sawa. Sawa, definitely do that, definitely. Itanisave hela na nini pia. Maana sio nisubiri hadi fundi niambie tatizo ni nini.
Yeah, it's true. Nimefurahi.
Naam.
When was the last time umepanda daladala?
Da! Zamani kidogo. Tuseme kama zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Do?
Lakini nilikuwa napanda kila siku, nilikuwa naenda mazoezi kucheza basketball. Kwa hiyo daladala nilikuwa napanda kila siku. Lakini hii karibuni, miaka karibuni sijapanda muda. Na nashukuru Mungu.
That's good for you. Mkaa yako ni ipi?
Na dream car mbili na magari madogo na magari makubwa. Kwenye magari makubwa dream car ni Mercedes Benz G-Wagon. Hilo gari nalipenda tu kwa sababu kwanza pia Mercedes wana historia ndefu sana. Mimi napenda vitu vyenye historia, vitu classic. Na G-Wagon ni aina ya gari ambayo hata ile shape yake, body yake haijabadilika tangu gari litungwa au litengenezwe miaka hiyo iliyopita. Kwa hiyo it's original, it's unique. Of course na tradition ya Mercedes ni ndefu sana na ina heshima kubwa sana. Kwenye magari madogo sports car tuseme labda ni Maserati. Maserati pia napenda kwa sababu napenda magari mengi ya Italy, Italiano kama Lamborghini, kama Ferrari. Of course Lamborghini na Ferrari ni zile brands ambazo kila mtu anazijua, anazifahamu. Ni kama Nike, Adidas, kila mtu anazifahamu. Lakini ukisema Maserati ni aina ya mtu fulani tu ambaye atajua Maserati ni nini au ata appreciate Maserati ni nini. Kwa hiyo pia napenda Maserati.
Experience ya watu wengi Tanzania and also other people pia, like wanaongelea kwamba Range inanyonya sana mafuta. Wewe unaweza kuongelea nini juu ya people's perception kuhusiana na hii gari?
Yeah, ni kweli. Of course magari mengi makubwa yananyonya mafuta, lakini ile gari inatumia diesel, kwa hiyo sio gari kama tuseme petroli. Lakini pia nafikiri inaenda na matumizi ya mtu mwenyewe, kwa sababu unajua gari kama hili ni raha kuendesha, unajua. Kwa hata zile trip ambazo sio lazima uende, unataka tu kuendesha kwenda sehemu. Kwa hiyo pia ni matumizi ya watu, na pia of course nafikiri ile gari limetengenezwa labda kwenye safari ndefu, ndio maana ni sport, kwa sababu kidogo ina speed zaidi ya Range Rover za kawaida. Kwa na kama unaendesha safari ndefu, gari halitumii mafuta mengi kama unavyoendesha safari fupi, maana kila saa gia inabidi uingize gia, lakini kama safari ndefu I don't think gari inakula mafuta sana. Kwa hiyo inategemea tu na mtu unavyotumia gari lako.
Mtu ukimiliki kitu for the very first time, ina ile kwamba inakutoa ushamba na pia unaibika at some moment.
Ndio.
Ishai kutoa ushamba tangia uimiliki?
Ah, yeah, kuna two different times ambayo gari mara ya kwanza ilinitoa ushamba kwa sababu nilikuwa na reverse, afu gari nyuma ina kama ina sensor. Kwa hiyo kama umekaribia kitu, kama umekaribia kukigonga kitu, gari inapiga kama kengele fulani. Sasa mimi nilikuwa sijui ni nini. Ah, kwa kila saa na reverse nasikia ni ti- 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 ah, naweka gari kwenye park, nashuka naangalia, na cheki, ah, sielewi nini. Naingia tena narudi nyuma ti- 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 hadi baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe hii ni sensor inaniambia umekaribia kitu unataka kukigonga, kwa hiyo just be careful. Na mara ya pili juzi juzi tu nilikuwa nimeenda lounge fulani hapa Dar hapa. Sasa nilikuwa nimepaki gari, nimeenda nikawa na washikaji zangu tunapiga story nini fresh. Sasa nikawa ile nimetoka, kumbe nimeweka handbrake. Sasa mimi nataka kutoka bila kuondoa handbrake. Sasa ile nafikiri sijui labda nilikanyaga reverse kwa nguvu sana, nikafyatua kitu. Kwa hiyo gari ikaanza kupiga makelele makelele ambayo kila mtu akatoka kwenye club akaanza kushangaa, jamaa vipi ile gari analiiba nini? Kwa sababu yani nilivyokuwa so uncomfortable, nilikuwa inaonekana kama ile gari sio langu yani.
Kwa hiyo nilikuwa very embarrassed kwa sababu nilikuwa sijui tatizo ni nini, na hadi ikabidi nimpigie simu fundi wangu, akaja akalibeba gari akalivuta. Kumbe ni kosa dogo sana tu ya kuweka handbrake kushusha tu nikaharibu gari kabisa. Kwa hiyo nafikiri hizo moments mbili kweli zilinifundisha kitu.